Eti nakuuliza we Rashidi, unanitisha?
We nani bwana hadi usitishwe? Hebu nipishe bwana, huyu mtu naondoka naye mimi hapa. Utaki unataka. Nipishe basi.
Usinisukume.
Oho. Toba ya Rabi. Shemtoi! Umekuwa ni wakati mzuri sasa wa kulipiza kisasi changu, kutoa maumivu yaliyoko moyoni mwangu, maumivu ya kutafuniwa mke usiku kucha, kudonyolewa kwa mke wangu usiku kucha pasipo malipo yoyote yale. Wewe una siasa za kijinga, umemdonyoa mke wangu na pesa yangu hujanilipa. Maumivu niliyokuwa nayo mimi hayataisha hadi nihakikishe wewe bwana unakufa. Na hii ndio nafasi yangu ya mwisho, lazima nikumalize wewe. Iyo nacheka kama mazuri, lakini naiona paradiso ile. Jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jala. Rashidi, nastahili haya kwa sababu si makusudi yangu, ni pesa zilikuwa zinani drive na sikuwa na namna yoyote nyingine, kwa sababu pesa zilishaisha kwenye akaunti, nilibaki na 3,500. Je, ningekupa nini unyoya? Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kama utanimaliza leo hii hapa, mke wako yule Mwantumu atakuwa mjane. Mke wangu Mwantumu anakuwa mjane? Anakuwa mjane kwa namna gani wakati mimi bado nipo? Mimi nakuua wewe, sio kwamba mimi nakufa. Mimi siwezi kupotea, siwezi kufa. Mimi nitakumaliza na ikiwezekana nitamtorosha mke wangu, tutatoroka hapa. Hatutakaa tena hapa mjini. Ni heri tutokomee twende nchi nyingine, ili mradi tu tushalipize kisasi. Hawezi kuwa mjane. Mimi siwezi kufa nikamwacha mke wangu. Mimi bado nipo na mke wangu bado yupo sana, tupo sana. Mbeli mbumbumbu haijanielewa. Rashidi Ngumijiwe, kumbe wewe ni mbumbumbu kupitiliza eh?
Kwa ishu gani?
Nikisema anakuwa mjane Mwantumu mke wako, maana yake ni kwamba mimi nikifa mke wako anakuwa single, kwa sababu mimi na mke wako ni wapenzi na tunapendana kinoma yani. Mke wako humwambii chochote kuhusu mimi. Yani unachokifanya hapo mzee wangu ni kuniongezea hasira. Yani sijui tu nitakufanya nini, nitakuwa kifo kibaya wewe mzee wewe. Sijawahi kumfinula mtu kiasi hiki leo jamani. Muone nitakapomfanya huyu. We mzee nakumaliza kifo kibaya sana. Shemtoi! Alo ananitoa mavi huyu. Ota tena ne.
Rashidi! Acha kupiga wagonjwa wewe. Njoo upambane na mwanaume mwenzio huku. Umempiga askari huyu wa kike, unampiga tena mgonjwa hapo. Wewe mbona unapiga piga wagonjwa wewe?
Shemtoi.
Njoo huku kwa mwanaume mwenzio, njoo tushindane huku.
Shemtoi, safari hii nakuua kabisa.
Njoo nikuonyeshe wanaume. Njoo tucheze.
We ngoja nije hapo nikuonyeshe.
Na leo pambano la leo, kwa sababu nataka sifa kwa huyu demu askari ili anione kwamba mimi mwamba kweli, the bodyguard, Kung Fu Master. Nataka nikupige kipigo cha mbwa kala mayai ili mradi tu nipate pointi 3 kwa demu huyo askari. Mimi ndio Misha Mishifa. Shemtoi aka Chichikinyesi, Mr. Mishifa, Shaolin Shoka. Come on boy. Come on.
Wajoro eh? Samanini sana wajomba kwa usumbufu. Mimi naitwa Mr. Sam na nimewaiteni hapa baada ya kupata habari zenu kwamba nyie ni criminal dealers wazuri sana. Huwa mnafanya madili ya uhalifu na mara nyingi huwa mnafanikiwa. Sasa mimi nina shida yangu hapa, nataka mnisaidie. Kwa hiyo mtaniambia bajeti yenu na mtaniambia pia kama mnaweza kuifanya hii kazi. Kuna kijana mdogo mdogo hivi anaitwa Shemtoi. Yule kijana ni msumbufu sana, anaisumbua familia yangu, anataka kuniua, ananitishia maisha, yani siishi kwa raha kwa ajili yake. Sasa mimi nataka yule kijana auawe. Naomba mniambie kama mnaweza kufanya hii kazi, mnipe bajeti yenu, halafu tukubaliane mnifanyie hii kazi haraka iwezekanavyo. By the way, sisi hakuna kazi tunashindwa. Hata ukitaka tumpige mtu halafu kisha tumnyee, tunafanya. Au ukisema labda ututume kwamba tuende tukazibue vyoo, tunazibua vyoo.
Ukituambia nendeni labda kwenye shughuli, katieni fujo, kuleni ubwabwa wote, tunaweza kumaliza hata sufuria 8 za ubwabwa hivi hivi wawili. Sisi tunafanyaga kazi ambazo unbelievable, hakuna mtu anaweza kufanya mjini hapa zaidi yetu. Kwa hiyo wewe usiseme kwamba kama mnaweza, sema fanyeni kazi fulani. Sisi hiyo kazi tunaifanya tena kwa wakati mfupi sana. Jitu.
Yere.
Jitu, hebu mtajie bajeti yetu kwenye hiyo kazi. Kazi kama hizo bajeti yake ni shilingi ngapi? Kazi kama hiyo bosi wangu sisi tunafanya kwa milioni 10 tu. It is just a 10 millions. Okay, sawa. Acha na mimi niwape ofa. Kama mtaifanya kazi yangu kwa wakati, maybe mkifanya hii kazi ikafanikiwa ndani ya siku 3, nitawapa milioni 20. Lakini zaidi ya hapo mtachukua hizo hizo 10 mlizotaja. Jitu.
Eh.
Jitu.
Yere.
Itika kiwanaume. Jitu.
Yarera.
Kaza Wajoro Wajoro
Hey. Hey.
Sasa sikiliza Jitu. Hii kazi inatakiwa kufanyika usiku huu huu kabla jogoo hajawika, tuwe tushamaliza hii kazi. Tuchukue milioni 20 kwa huyu bwana. Chap chapu, haraka haraka. Cha kufanya twende tukatrack hiyo namba, tujue ni wapi alipo huyu bwana mdogo, halafu tumfate, tukamalize hii kazi usiku huu huu, tuchukue hiyo hela. Sawa Mbena, mimi niko tayari kwa kazi, niko tayari kumsambadula mtu, kumminya, kumkwangua kizazi na kumnyongelea mbali. Niko tayari Mbena. Kwa hiyo wazee, niwape pesa advance kwa sababu mimi nawaamini sana na naamini hii kazi mtaifanya na mtafanikiwa tena kwa wakati mfupi sana. Na kama inawezekana niwape milioni 5, halafu baada ya kazi kuisha nitawamalizia pesa yenu. Hapana, sisi huwa hatuchukuagi advance bwana. Sisi ni wanyang'indo, sisi ni makatili. Wajolo hey!
Hey!
Wajolo mbwi!
Mbwiriri.
Wajolo hai!
Hai hai.
Sisi hatuchukuagi advance, tunafanya kazi kwanza, tukishamaliza kazi tunachukua hela yetu. Wewe tuache leo tukafanye kazi, asubuhi tuna uhakika simu moja tu ikipigwa, njoo na mzigo utulipe hela yetu. Karibu, karibu sana. Leo nimepata ugeni wa Kinyabumbu. Karibu bwana Hamdala Kiuno. Kumbe haujapasahau. Maana nakumbuka mara ya mwisho kuja hapa ilikuwa ni siku ambayo ulikuwa unakuja kutoa posa na siku ya kuja kutoa mahali. Na kumchukua dada yangu kipenzi, ukampeleka mjini, mkatafuta fedha, mkafanikiwa, ukamuona nyang'au, ukammaliza, ukamuua na presha. Kumbe hujapasahau bwana. Njia umeikumbukaje? Bwana una fikra ndefu wewe. Alijanileta hilo mzee Msegena. Sijaja kufanya kumbukizi za nduguzo wala kufanya kumbukizi za njia kufika kwa katili gaidi mkubwa wewe. Sasa mimi nina ugaidi gani Hamdala Kiuno? Mimi sina ugaidi wowote zaidi ya kulipiza kisasi kidogo kidogo, ili mradi tu ndugu zangu ambao umewaua waliotangulia mbele za haki wajisikie furaha huko kuzimu. Mimi sio gaidi, wewe ndo gaidi muuaji. Sikiliza mzee Msegena, mimi nimeamua kuja hadi nyumbani kwako leo hii ili tumalize huu ugomvi, tukate kabisa mzizi wa fitna, kwa sababu mimi nimechoka. Nimechoshwa kabisa na vitumbu vyako. Unanizalilisha mbele za watu. Umekuja kuchafua nyumbani kwangu, nimeamua nikuachie ile nyumba uchafue kila siku unavyotaka. Nikahamia kwenye apartment. Bado unakuja kwenye apartment za watu, unadondosha kinyesi, unakunya mavi meusi kiasi. Sidhani kama kile ni kinyesi cha binadamu, kwa sababu binadamu hawezi akatoa kinyesi cheusi namna ile. Ile ni kemikali. Wewe umekuja kumwaga makemikali yananuka kwenye mavyumba ya watu. Mimi nadhalilika, naonekana mimi ndo mchafu. Kumbe wewe tu unaniharibia. Sikiliza Msegena, mimi nimeamua kuja kukupa nusu ya mali zangu ninazomiliki kama sehemu ya mali ya dada yako, kama ndio kitu ambacho kinakufanya uniandame mimi hadi leo hii. Nitakupa nusu ya mali nilizokuwa nazo, uniache na maisha yangu, nimalizie huu uzee kwa amani. Ikunga usekunigutila. Sitaki, sitaki kabisa Hamdala Kiuno. Na kama ningekuwa nina shida na mali zako, mbona ningezichota kitambo sana. Lakini sina shida nazo. Na ushawahi kuona wapi mchawi tajiri bwana? Mchawi anakuwa fukara siku zote. Uchawi na utajiri wapi na wapi? Mchawi yoyote wa Afrika anatakiwa kuwa kabwela, masikini, mpukumolubwa. Akijikuna atoke unga kweli kweli. Hikunga!
Sitaki mali zako. Mimi nataka nilipize kisasi mdogo mdogo hadi siku unatoweka kwenye ulimwengu huu wa dunia. Ukifa kwa mateso hayo, mimi nahisi ndugu zangu huko kuzimu nao watakuwa wanaishi kwa furaha. Aha, sawa. Sasa basi mimi leo nimekuja uniue. Niue kabisa, nimalize mzee Msegena, kwa sababu nimechoka. Nimechoka mimi kuteseka, unanitesa sana we bwana. Kwa nini niendelee kuteseka kwenye maisha ya namna hii? Kama wewe una nia ya kunimaliza, nimalize. Niue. Niue mzee Msegena. Niue!
Ko? Kumbe huyu kijana bodyguard kweli ndo anapiga kiasi kile. Mi nilikuwa nakachukulia poa kama kamwenda wazimu, kumbe kapo vizuri. Ha. Halo, kana uweza. Kanacheza mkono mzuri sana aka kijana jamani, ananikosha. Ananikosha. Nipigie mnyaturu huyo. Wow.